Wananchi wajiandae. Yaani tume kwa lugha nyingine ilikuwa inawaambia hivi, wananchi mjiandae kuandamana maandamano ya amani tena mwaka 2030, kwa maana CCM hawana mpango wa kuleta katiba mpya. Na utashangaa unaona viongozi wa dini wanasema kwamba mapendekezo ya tume ni mazuri sana kwa matatizo ambayo yanaikumba Tanzania. Mchakato wa katiba ulitakiwa kuanza sasa na tume huru ya uchaguzi. Na kama tunaongea maridhiano, maridhiano ya kwanza ya msingi waliopaswa kuyafanya ni kuleta katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Wananchi wakiiona sasa katiba mpya, mchakato wake unafanyika sasa na tume ya uchaguzi unafanyika sasa, hawa wananchi wanaweza wakasema pengine tugange yajayo, tufunike yaliyopita. Kwa ukitaka kwenda kwenye maridhiano ya kina, sio wasema na ukisikia viongozi wa dini wakiongelea wanafikiri maridhiano ni kumtoa Lissu jela. Maridhiano sio kumtoa Lissu jela, maridhiano ni kurudisha taifa katika msingi wa sheria, haki na utaratibu. Na siku zote mimi nimewaambia, hamwezi kuwa na uchumi bora kama hamna msingi wa sheria na katiba nzuri. Ndugu zangu, mimi familia yangu iko Canada. Wasemaga yeye anaongea tu familia yake iko Canada. Yaani mimi ningekuwa na uwezo, mimi Godbless Lema ningekuwa na uwezo, watoto wenu na mimi nyie na wake zenu ningewapeleka mbele kabisa, ningewapeleka mbele. Kuna humanity, kuna ubinadamu wa hali ya juu katika kitu kinachoitwa maisha ya binadamu. Maisha ya binadamu. Tulikuwa tunaongea na Bob, namwambia unajua mbwa, na nilishasema hapa, ana thamani kubwa Canada kuliko binadamu alivyo na thamani hapa. Ukipiga mbwa akalia, jirani yako akasikia, akapiga simu 911, zitakuja gari tatu: zimamoto, gari ya polisi na gari ya kudili na watu waliochanganyikiwa. Unaonekana umechanganyikiwa. Alafu yule mbwa atachukuliwa anapelekwa kwenye kituo cha kulelea mbwa wenye msongo wa mawazo. Nakwambia msongo wa mawazo. Alafu wewe utapelekwa polisi, alafu utapelekwa kusoma wiki mbili ama wiki tatu certificate ya upendo dhidi ya wanyama, usomee cheti cha kupenda wanyama. Alafu taarifa yako itaingizwa kwenye kitu kinaitwa social insurance namba yako. Ukienda kuomba kazi mahali popote, unakutana kiambatanisho kimesema huyu amesoma vizuri, lakini ana tabia ya kupiga mbwa. Hata hivyo tumeshampeleka kusomea habari ya kupenda wanyama. Mtu anayependa wanyama anaweza asikuajiri kwa sababu ulipiga mbwa. Hapa maiti zinaokotwa barabarani zimekata kichwa, taarifa habari inatoka kilaini kama mtu ameangusha parachichi. Bullshit. Mimi juzi nikiwa Canada, nimesimama hivi nyumbani, kuna basi inapita, school bus inachukua watoto wa shule mitaani. Kuna basi lingine linapita linachukua mbwa. Mbwa anapelekwa na wenyewe kwenye shule yao kwa sababu hawezi kuachwa nyumbani wenyewe. Kwa jioni mnaporudi nyumbani na mbwa na wenyewe wamebeba kwenye school bus, wanachungulia dirishani hivi kama watu. Najenga hoja hii kwa sababu gani? Sikiliza. Sijengi hoja hii kuwafurahisha. Nachojaribu kusema ni kwamba hamwezi kupata maendeleo kama thamani ya haki ya binadamu haijawa ya kina katika watawala. Ili binadamu aweze kuendelea, kiongozi kwanza lazima awe na upendo, huruma kupita kiasi. Mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Sasa mnasema mafuta yatapanda. Irani jana usiku na Marekani wameshambuliana huko Strait of Hormuz, sio? Na kila wakishambuliana ile kwenye ule mfereji wa Strait of Hormuz, 20% ya mafuta yanapita pale. Wakishambuliana mafuta yanapanda bei kwenye soko la mataifa. Yakiongezeka kwa 20%, Hapa wanalazimika vile vile kuongeza. Lakini ungekuwa na utawala unaofikiria, wangefanya nini ili kuepuka bei ya mafuta, no, hata bei ya mafuta na bei ya bidhaa kupanda? Wangefanya nini? Mafuta yanayotumika kwa usafirishaji ni diesel. Ungeweza kuondoa kodi kwenye diesel. Ukiondoa kodi kwenye diesel, maana yake ni kwamba mafuta yakauzwa kwa bei ile ya awali kwa chini kidogo, maana yake nauli ya daladala haitapanda, maana yake mashineni hakutapanda, maana yake usafirishaji wa vyakula hautapanda, sio? Maana yake ungeweza kusema tutaacha hii percentage ya ongezeko inaongezeka kwenye mafuta petroli hayatumiki kwenye magari makubwa ya usafirishaji, sio? Lakini hawa raia wengi wanaotumia daladala na nini, ukasema hawa diesel tutaishusha chini, maana yake mahindi yatafika hapa kwa bei nzuri. Jana mimi nimepanda Bolt kutoka Oysterbay mpaka Kawe, maeneo ya 777. Miaka yote, I don't know, usiku leo alfajiri nimechukua taxi kutoka Oysterbay mpaka airport. Siku zote nilikuwa nikiita taxi ni 16,000 17,000. Nimefika pale nimelipa 32,000. Ongezeko la 15,000. Nikataa kuona dereva ameniibia, nikakumbuka mafuta yamepanda nini? Bei. Haya mafuta haya kuna tozo nyingi tumeshasema. Na kwa sababu kuna ugumu wa maisha, wangeweza kutoa baadhi ya tozo kwa ajili ya kusubsidize, lakini wangeshindwa kutoa tozo kwenye mafuta, for example kama ya petroli, wangeweza kwenda kwenye diesel. Ukiondoa kodi na ukapunguza thamani ya tozo nyingi kwenye diesel, maana yake unafanya usafiri wa daladala unakuwa mwepesi, usafirishaji unakuwa mwepesi. Hawawezi kuwaza hivyo. Kwa sababu gani? Kama mtu akichinjwa hawawazi. Wewe ukilalamika bei ya mafuta unataka awaze, wewe ndio utakuwa bora
Kufikiri kutaka wapi?
Sio, umeelewa? Kinachotokea ni kwamba kuna mambo
Kawaida
mengi ya hatari kuliko hali tunayoipitia. Kwa hali ya hatari imekuwa kawaida kwetu. Ndio maana ukisema mafuta yamepanda bei, kesho Bei ya ongezeko la mafuta.
wanatangaza nini?
Kwa sababu gani? Kama jirani yako alipochinjwa haukujali au kuumia au kunungunika, haya mafuta taka. Kwa anayepandisha bei ya mafuta ama gharama za maisha sio serikali, ni mwananchi ambaye amekubali kuwa mpuuzi katika kutafakari na kufikiri mambo mema ya nchi yake, sio serikali. Ndugu zangu, kule South Africa kulikuwa kuna msemo Pretoria kutoka, ukimshika
Mjamaika au ukimshika Malawi, polisi walikuwa wanasema ukimshika Malawi utamwambia nikukute polisi. Malawi anaenda kukaa polisi, hata toka polisi mpaka ule polisi, hata kama kesho yake. Malawi kwa ni mtu bora. Anasema ukimshika Mtanzania wanakuja kama nyuki, umeelewa? Lakini baadaye wanamwacha mwenzao kwenye matatizo.
Ukimshika Mjamaika ama Mnigeria atauza figo yake kupigania haki. Kiwango chenu cha kudai haki kisipokuwa cha juu sana, mambo mengine yote mnayopata ni halali yenu. Kupanda kwa bei ya vitu madukani ni halali yenu. Watoto kusoma vibaya ni halali yenu. Kwenda hospitali mke wako anakufa kukosa matibabu ni halali yenu. Kuanguka huko barabarani kwa sababu ya njaa ni halali yenu. Kukosa ajira na kukaa kwenye toa vijana wetu ni halali yenu, kwa sababu kuna mambo ya msingi mlipaswa kuatilia maanani ili wajue kwamba nyie sio wajinga, mliyapuuza kama mauaji na mateso. Sijui kama mmenielewa. Sijui kama mmenielewa. Unajua, huu mfano natoa. Mke wako akishika simu yako akakuta message imeandikwa "Honey, I miss you", na sio yeye ameandika, alafu akasema naona shetani anakufuatilia, alafu akaishia hapo. Unajua maza ana noma, sio? Baadaye akakukuta unaongea video call, Fanyagi hivyo nyie, sio mnatolea macho kwa fundi sawa hapa. Natoa mfano hapa. Alafu akachukulia poa. Kuna siku mwanaume anaweza kapeleka girlfriend nyumbani kwa mke wake. Siku ya kwanza ulipodhulumiwa, uliakti kwa kiwango gani? Ulichukua hatua kwa kiwango gani? Jambo la msingi la mambo yote mnaodai, mafuta nini, tuko serious katika mambo mengine ya msingi. Rai yangu kwenu watu wa Arusha, tuendelee kwa mfano, na viongozi wangu wa wilaya, fanyeni mikutano jimbo zima. Mimi nimepangiwa, hapana hojalala, tulikuwa tumefungiwa mikutano hapa, tungefanyaje? Na nyie ikiitwa mikutano njooni kwa wingi kama hivi. Hawa huu mkutano leo wanalala na ndala hao, nakwambia watalala na ndala, na walikuwa wanauzuia zuia makusudi, sio? Na mimi nikasema siandiki mahali popote. Ningeandika tu mtandaoni tumezuiwa, mngeanza kupata hofu. Nikasema siandiki, siandiki hapa, ninunue kile kinini kile dawa mende kile, ningekuja kuhutubia hapa, kuja kuhutubia, kwa sababu nimegundua kuna mambo tuliendekeza yamekuwa normalized. Rafiki zetu walishikwa wakauawa, tukalia, tukatuma salamu za rambirambi, tukakaa kimya. Watu wetu wameshikwa wamefungwa, tumelia, tumekaa kimya. Juzi hapa ameuliwa BANJOO. Mimi BANJOO hakuwa rafiki yangu. BANJOO 2010 yeye na Eugene na nani yule na nani na Eugene tulipigana naye pale halmashauri, mimi na BANJOO. Alikuwa yuko kani ya Batilda Buriani, ndio alikuwa vijana wa Batilda kwenye kampeni. Walikuwa na ndio nakumbuka. Walikuwa na jipu, tukapigana nao pale. Lakini BANJOO ameuawa kinyama, katobolewa macho, kavunjwa viungo. Mnasema oh, historia yake huko nyuma ilikuwa mbaya. Hata mwenye historia mbaya apite kwenye mkondo wa sheria. Mkiendekeza watu wenye historia mbaya wachukuliwe kiholela, kiuni, kitakachotokea wewe mwenye historia nzuri utachukuliwa kiuni, utauawa, na watasema una historia mbaya kwa sababu historia yako hatuijui, kwa sababu una kitabu umeandika historia yako. Hivi leo sasa hivi, hebu njoo kamanda, njoo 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 njoo. Hivi sasa hivi huyu ashikwe na polisi, wampeleke huko chini huko guri yetu, wampige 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 afe. Polisi watamhitaji huyu. Wasema jamani, taarifa habari. Akiongea na vyombo vya habari, RPC wa mkoa wa Arusha amesema kwamba kijana huyo mwenye roho nzuri sana ambaye hakosi ibada siku yoyote ya Ijumaa ameuawa kimakosa, na hata hivyo askari hao wameomba, wametoa pole, wanasema hivyo ili wasiwe na noma, huyu tunamtafutia nini jina baya. Alikuwa anatafutwa na polisi muda mrefu Singida, na bahati nzuri ameingia kwenye mikono ya sheria. Tunawataka wananchi mtii sheria bila shuruti. Mchungaji anakuja naye anasema Bwana alitwaa na Bwana ametwaa na jina lake libarikiwe. Tunazika. Ukiruhusu polisi wakawa wanachukua mtu barabarani, hata kama alikuwa na historia mbaya, wakaenda wakamalizana naye, zamu yako inakuja, zamu yako inakuja. Na yeyote anayesikia maneno haya, ukiona jirani yako anaonewa, aonewe kwa haki. Ndio sababu hata ukikuta CCM anaonewa na ukaona anaonewa, mwambie sawa, hata kama amekosa, tafadhali hebu au kwa mujibu. Na ndio sababu kuna polisi, kuna mahakama. Anayeweza akasema huyu ni mwizi, huyu ni muuaji, ni mahakama peke yake, peke yake, peke yake. Kuna vijana wengi wamekufa hawakuwa majambazi, na kuna majambazi wako nje wajafa kwa sababu hawajakamata. Naongea uongo? Nimeona huyu, nimeona Clouds wanafanya kampeni maoni ya watu. Ndugu zangu, mimi na picha hapa, na picha nimepiga siku ile tarehe 29, baba wa kiongozi wa PCU kanda ya kaskazini. PCU ni Presidential Security Unit,